Bwana Yesu asifiwe sana. Tutachukua Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza sura ya 20, itasoma mstari wa kwanza. Samahani, nitaanzia mstari wa 3 ili kupunguza wa pili ili kupunguza somo, lakini tusipokuwa na shaka tunaweza tukaanzia mstari wa kwanza ili tuelewe vizuri. Anasema hivi: basi Ben-Hadadi mfalme wa Aramu akakusanya jeshi lake lote, nalo alikuwepo wafalme 32 pamoja naye, na farasi na magari. Wakakwea akausuru Samaria, akapiga vita. Akatuma wajumbe kwa Ahabu mfalme wa Israeli mjini, akamwambia, ndivyo asemavyo Ben-Hadadi. Mstari wa 3 anasema, fedha yako na dhahabu yako ni zangu mimi, na wakezo na wanao walio wema ni wangu. Mstari wa 4 anasema, mfalme wa Israeli akajibu akasema, ni kama usemavyo bwana wangu mfalme, mimi ni wako na vyote nilivyo navyo. Mstari wa 5 nasema, wajumbe wakarudi tena wakasema, ndivyo asemavyo Ben-Hadadi, hakika nimetuma kwako kusema, fedha yako na dhahabu yako na wake zako na wanao utanitolea mimi. 6. Lakini kesho wakati kama huu nitatuma kwako watumwa wangu ili wachunguze nyumba yako na nyumba za watumwa wako, na itakuwa kila kipendezacho machoni pako watakitia mikononi mwao na kukichukua. 7. Ndipo mfalme wa Israeli akawaita wazee wote wa nchi akisema, angalieni na waomba muone kwamba huyu anataka madhara, maana ametuma kwangu kutaka wake zangu na watoto wangu na fedha yangu na dhahabu yangu, sikumkatalia. 8. Wakamwambia wazee wote na wote, usisikie wala usikubali. Usisikie wala usikubali. Bwana Yesu asifiwe sana. Nguvu ya unabii katika vita. Bwana Yesu asifiwe. Mfalme wa Israeli alijua nguvu ya Ben-Hadadi ilivyo, hakumubishia kwa kuepusha vita katika mji tena. Alikubaliana na haya maneno ya Ben-Hadadi kwa sababu alijua kazi ya Ben-Hadadi ama vita Ben-Hadadi alivyovifanya juu ya Israeli. Akasema sawa. Wajumbe wanakuja kwa mara ya pili kwa sababu Ben-Hadadi aliona alichokihitaji kwa mfalme wa Israeli hakikuzuiliwa. Ilibidi aagize tena kwa mara ya pili kwa sababu aliona hao watu nilivyovitaka kwao wamenipa. Wakaja kwa mara nyingine kumwambia, kesho wajumbe wangu, watumwa wangu watakuja kwako, watachunguza katika nyumba yako na watachunguza katika nyumba za watumwa wako, watachunguza hata katika nyumba za Waisraeli wote, na watakuwa wakiangalia kila kitu kizuri kilichopo na kitakachopendezwa mbele yao kuwa ni kizuri, wao watakichukua na kuniletea mimi. Na maana kila kitakachopendeza, kama wakifika kwenye nyumba Wakiangalia kabati limependeza, watachukua. Wakiangalia kochi limependeza, watachukua. Wakiangalia kitanda kimependeza, watachukua. Ben-Hadadi baada ya kutuma wajumbe wa kwanza na kuona kila kitu alichokitaka, aliagiza kwamba fedha zitakuwa zake yeye, dhahabu zitakuwa zake yeye, watoto na wake wa Israeli watakuwa wake. Alipoona hakuna kipingamizi, hakuridhika, akaendelea kutaka. Imefika kiwango ambacho anataka na kila kitu kizuri kilichoko kwa mfalme wa Israeli, kila kitu kizuri kilichoko kwenye nyumba ya watumwa wa Israeli, kilichoko kwenye watumishi wa Israeli. Na unaona anasema kwamba watumwa wangu watakuja na wataanza chunguza kila nyumba, hawatavuka hata nyumba moja. Kitakachoonekana chema machoni pao watakichukua na kukileta kwangu mimi. Na maana Israeli wanafika kwa kipindi ambacho kila kitu walichokitumikia wao ama kitu walichokitafuta wenda kwa siku nyingi, kama kitapendezwa mbele ya watumwa wa Ben-Hadadi kitachukuliwa. Na maana hata kwenye nyumba za wana wa Israeli hawatakuwa na ruhusa ya kumiliki kitu ambacho kitapendezwa mbele ya watumwa wa Ben-Hadadi. Ni kwamba wakifika kwenye nyumba yako, wakiona hata tiles za nyumba yako zimewapendeza, watazing'oa na kuondoka nazo. Ben-Hadadi anapokea huu ujumbe, mfalme wa Israeli anapokea huu ujumbe. Alipopokea huu ujumbe, akasikia sio kitu cha kawaida, akasikia sio kitu cha kunyamazia. Akaona kwamba kwa wakati ambao nimefikia siwezi kuamua kama mimi, sina uwezo wa kuamua mwenyewe kwa kiwango hiki. Ndipo tunaona akaitisha wazee wote wa Israeli, akakusanya wazee wote wa Israeli, na tunaona anaanza kuwaeleza mambo yote aliyoyapokea kutoka kwa Ben-Hadadi. Akamwambia jinsi alivyokuwa Ben-Hadadi ametaka fedha, ametaka mali, ametaka dhahabu, ametaka wake, ametaka watoto. Nimemwambia sawa, lakini alikofikia anataka kutesa. Ni madhara yanaingia katika Israeli, ni tabu inaingia katika mji wetu, ni shida zinazotujia, maana alichokitaka sio salama kwetu. Katika mji yatakuwa ni madhara, itakuwa ni aibu, itakuwa ni dhiki, itakuwa ni hatari. Akawaeleza wazee, na alipowaeleza wazee, wazee wakamwambia hivi, nenda ukamwambie hautakubali na haukubaliani na yote aliyoyataja, ama yoyote aliyosema haukubaliani nayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kabla hatujaingilia kwenye upenyo mkubwa, kwenye mtiririko mkubwa, nataka nikwambie hivi, chochote adui alichokuwa amekitaka katika maisha yako na kujipa nguvu kwa kila jambo kwenye maisha yako, leo tunarudisha ujumbe kwake tukisema hatutakubaliana na yoyote aliyokuwa anayaleta katika maisha yetu. Chochote alichokuwa amekileta tunakisimamisha na kukikataa kwa jina la Yesu. Kama alikuwa anakuja kupiga afya, chochote tunakizuia leo na tunasema hatutakubali tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wazee waliposikia Na waliposikia uchungu wa mfalme wa Israeli, wakaona kwamba ni kwamba mfalme wa Israeli anataka ushauri kutoka kwa wazee. Na tukumbuke wazee ni picha ya utukufu. Kitakachotoka kwenye kinywa cha wazee, kama Ben-Hadadi atatii, kama mfalme wa Israeli atasikiliza, hata huyu mfalme wa Israeli anaweza akaokoa Israeli. Anaweza kaponya Israel. Okay. Kwenye kinywa cha wazee patatoka tu neno usikubali. Sasa ni nafasi ya mfalme wa Israeli kama atashika lile neno lililotoka kwenye kinywa cha wazee, kwenye kinywa cha wazee, kama atalishika na kuliamini na kutii, atatuma waraka kwa Ben-Hadad. Lakini tunamuona mfalme wa Israeli aliposikia hakubisha, hakusita, akatuma wajumbe, nendeni mkamwambie Ben-Hadadi yote aliyoyataka hayatawezekana, yote aliyoyahitaji sikubaliani nayo. Hivi leo nasimama hapa kwa nguvu ya neno la kinabii, natangaza juu ya maisha yako nikisema hivi: kila chochote shetani alichokitaka kwenye maisha yako tunamzuia leo, hana nafasi ya kutaka chochote. Siku nyingi shetani ametaka wokovu wako, ametaka afya yako, ametaka amani yako, ametaka uchumi wako. Hivi leo narudisha ujumbe kwake nikisema kwenye madhabahu ya Hosana hatutakubali, tunamzuia kamwe kwa jina la Yesu. Ametaka maendeleo yako, ametaka heshima yako, ametaka kila siku uwe mtu wa kudharauliwa. Leo tunasema hatutakubali kwa nguvu ya neno la kinabii. Amesambaratisha familia yako, leo tunasema hatutakubali tena kwa jina la Yesu Kristo. Popote hata ndugu zako walipo, wameteswa, wameonewa, hatutakubali tena kwa jina la Yesu. Angalieni sauti vizuri, mnaibadilisha sauti, mnaibadilisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo sawa, mshushe kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo ni sawa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Hapo imekaa vizuri, msichokoze tena. Twende hivyo kwa hiyo style. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwamba mfalme wa Israeli aliposikia maneno haya hakusita tena. Maana alienda tafuta ushauri, alienda tafuta msaada, maana kibinafsi alikosa majibu ya kuwapa hawa wajumbe wa Ben-Hadadi. Na wewe katika maisha yako kuna sehemu ukifika, ukiona huna msaada, kimbilia hapa madhabahuni, kimbilia mbele za Bwana. Mbele za Bwana utapata ushauri. Na Bwana ukisikia ameongea na wewe kuhusu maisha yako, hicho Bwana anachoongea na wewe, ti hicho na uamini hicho, kitakachofuata ni ushindi mkubwa utakaokuwa ukitokea katika maisha yako. Hata unajua wengi wamefika kwenye sehemu ambako hawana la kuamua. Anaona akiamua hiki hakuna kitakachoendelea, anaona akiamua hili hakuna kitakachofanikiwa, kwa wanaamua kukaa. Hapana, Ben-Hadad mfalme wa Israeli yeye alipoona amekosa majibu, alikimbilia mbele ya wazee, alikimbilia kuita wazee ili wamupe ushauri, ili wamupe majibu ya kuwapatia hawa wajumbe. Na walipompa kweli aliwapelekea ujumbe huo huo. Na Ben-Hadadi aliposikia akasema, ya nini? Ben-Hadadi baada ya kupokea ujumbe anasema anapeleka kwa ajili ya Israeli. Unajua kuna muda mwingine tunafika hapa, tunaomba, tunatingiza ngome za giza, tunapiga nguvu ya madhabahu, tunapiga nguvu ya ukoo. Baada ya kuona tunaachilia moto, wanaendaga kujikusanya tena, wanainua vita mara mbili ya vile tulivyo navyo ili waje kututishia. Lakini tusikie baada ya Israeli kutishiwa, baada ya mfalme wa Israeli kukataa, Ben-Hadadi aliamua nini? Haleluya. Nataka niseme hivi, watakutishia lakini wataanguka mbele yako. Watakuonesha hauwezi lakini mwisho wataanguka chini.
Watakuona wakati unasema umesimama, wataona kwamba hauna akili nzuri, lakini watakuelewa wakati wa kuangamia kwao. Oh, haleluya. Haleluya. Tukisoma mstari wa 9 anasema hivi. Sorry, wa 9 tumesoma. Tukisoma wa 10 anasema hivi. Ndipo Beni-Hadadi akatuma kwake kusema, miungu wanifanyie hivi kusudi yakiwa mavumbi ya Samaria yatatosha makonzi ya watu wote walio miguuni pangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukianzia kwenye mstari wa 9 ndo anaeleza vizuri. Anasema hivi, kwa hiyo akawaambia wale wajumbe wa Beni-Hadadi, mwambie bwana wangu mfalme, kila ulotuma kumtakia mtumwa wako kwanza nitafanya, ila neno hili siwezi kulifanya. Basi wajumbe wakaenda zao wakamrudishia maneno haya. Ndipo Beni-Hadadi akamwambia, akatuma kwake akisema, miungu wanifanyie hivi na kuzidi, yakiwa mavumbi ya Samaria yatatosha makonzi ya watu wote walio miguuni pangu. Wafalme wa Israeli. Mfalme wa Israeli akajibu akasema, mwambie avaae asijisifu kama avuae. Angalia jinsi Beni-Hadadi analeta kitisho baada ya kupokea ujumbe kutoka kwa mfalme wa Israeli. Mfalme wa Israeli alisema hivi, yote aliyoyataka kwa mtumwa wangu wake. Unajua mfalme wa Israeli alijinyenyekeza mbele ya Beni-Hadadi sana, lakini bado Beni-Hadadi hakumwonea huruma. Kuna watu ambao utajinyenyekeza mbele yako, utaonyesha unawapenda, utashuka ili ujisogeze karibu nao, lakini hawatakuja kukutendea mema, ni kukuumiza tu. Kuna watu hata ukitubu mbele yao kwa makosa ambao haujafanya, bado hawatakutakia mema. Na mfalme wa Israeli alijinyenyekeza mpaka anamwambia, mimi mtumwa wako ulioyataka kwangu mara ya kwanza nilikubali, lakini hili unalolitaka kwa sasa, kila kitakachopendeza machoni pako pa watumwa wako kichukuliwe. Hili jambo moja hatutakubali. Akasema, akatuma wajumbe Ben-Hadadi tena, mwambie mfalme wa Israeli, kama mavumbi ya Samaria yatatosha kwa watu walioko pamoja nami. Huyu mfalme wa Israeli hanijue. Kwa tafsiri nyingine, anataka kumwambia mfalme wa Israeli kwamba wanajeshi, watu ambao yeye alionao, kwanza Samaria haitoshi, mavumbi ya Samaria, wakiingia kwanza kupiga Waisraeli hata katika Samaria, watu wa Beni-Hadadi hawatoshi kukanyaga. Ni kwamba wataua na kupoteza kila mmoja mmoja, hata kilicho hai hakitabaki kuwa hai. Angalia kauli ya mtu aliyesikia sauti iliyotoka kwa wazee, anampa samiati moja inayosema, nendeni mkamwambie Beni-Hadadi avaae asijisifu kama avuae. Avaae asijisifu kama avuae. Samiati mgumu huu, Roho Mtakatifu lazima ashuke ili watu waweze kuelewa. Ina maana yeye anayevaa asijisifu kama anaye. Nani anaelewa hapo?
Unajua, alimpa neno ngumu ambalo hata kwa kufikiria kwa Ben-Hadadi itakuwa ni vigumu sana. Kwa sababu gani? Tukianzia mwanzo wa usomi, Biblia inasema hivi, Ben-Hadadi alikuwepo pamoja na wafalme 32, walikuwa pamoja naye, ni marafiki zake, walikuwa wameingia kwenye vibanda wanakunywa pamoja mvinyo. Kwa Ben-Hadadi alipata kiburi kwa wale wafalme 32 waliokuwepo pamoja naye, na ndio maana baada ya kupokea waraka kutoka kwa mfalme wa Israeli aliona kwamba mfalme wa Israeli hana akili timamu, maana aliangalia watu wanaomzunguka wana nguvu, wakiingia Samaria hawatoshi. Kwanza wale wafalme 32 kila mtu ataleta wanajeshi wake, watenda vamia Samaria. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna watu wengi wamejiunga pamoja kufanya vita kwa ajili ya maisha yako. Kuna watu wamejifanya wawe kwa kitu kimoja ili washindane na wewe, lakini tunaye mzee wa siku ambaye anaitwa Yesu Kristo kwenye madhabahu hii, anasema yote wanaoyataka kwako hawatayapata, tunayakataa. Tunaona mfalme wa Israeli aliwaendea wazee wa Israeli, ambao Israeli, wazee katika Israeli pia ilikuwa ni picha ya utukufu, ya heshima. Sasa sisi tunaye mzee wa siku ambaye ni Yesu Kristo. Namuona mzee wa siku anasema yale yote walioyataka kwetu tunakataa kwa jina la Yesu Kristo. Hilo ni neno la mzee wa siku. Hilo ni neno la mzee wa siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa angalia shida inayotokea ndugu yangu, na shida inayotupata sisi. Sisi tunakuwa watu wa kukata tamaa mara kwa mara tunapoona vita vimezidishwa. Huyu mfalme wa Israeli ni picha ya Mkristo ambaye yupo kwenye matatizo. Anaenda omba, anaenda kwenye ibada. Baada ya kufika ibadani, akitoka ibadani anakutana matatizo kama yamejiongeza mara mbili. Sasa kuliko kusikiliza lile neno Bwana alilosema naye, wakati anakimbilia mbele ya Bwana, anakata tamaa na kusema afadhali ningeacha nisiende hata kanisani. Baada ya Ben-Hadadi kutuma ujumbe kwa baada ya mfalme wa Israeli kutuma ujumbe kwa Ben-Hadadi, Ben-Hadadi akasema, oh, hata mavumbi ya Samaria hayatutoshi. Hata mavumbi ya, ina maana ardhi ya Samaria ni ndogo kwetu sisi kuingia. Ni kwamba vita vinakuja kwa kiwango cha juu. Ni kwamba vita vinaongezeka kwa ajili ya Israeli. Mfalme wa Israeli alikumbuka neno ambalo wazee walimwambia kwamba hata kwa jambo hili hatutakubali. Alikumbuka hiyo sauti ya wazee, naye akamjibu akamwambia hivi, avuae avaae asijisifu kama anayevua. Ni kwamba Ben-Hadadi anaonekana amevaa nguvu. Ben-Hadadi anaonekana yeye ana nguvu nyingi, lakini asijisifu hata kama kwa Israeli hakuna nguvu. Maana mtu ambaye havai hana nguvu kwanza. Haleluya. Mtu ambaye havai kwanza anakuwa hawezi pita katika, kwanza atakuwa na aibu. Watu kumuona ni vigumu sana. Kwa wewe unavaa, lakini hata kama sisi ni dhaifu, usijisifu kama sisi. Ni kwamba sisi ni dhaifu, tuna kitu cha kujivunia, lakini wewe una nguvu, unavaa, hauna cha kujivunia. Ndio maana maandiko anasema yeye anawatengeneza wanyonge na kuwapa nguvu. Wale walioishiwa na nguvu, yeye ndiye anawapa nguvu. Mfalme wa Israeli anafika kwa kiwango cha kumwambia haijalishi hatuna nguvu, tuna yule tutiaye nguvu katika udhaifu wetu. Haijalishi tunaonekana hatuwezi, tuna yule tunayejisifia kwa sababu kwa ajili yake tunaweza. Ni wewe pale ulipo, kuna watu walionekana wana nguvu, kuna watu walionekana wana uwezo, kwa ajili ya uwezo walionao wamekushusha chini, wanakudharau. Lakini leo nawaambia, wanaonekana wamevaa, Asijisifu kama unaevua, kwa maana wewe kuna yule atakutia nguvu, na atakapokutia nguvu utakuwa zaidi yao. Atakapokutia nguvu utakuwa na uwezo kuliko wao. Atakapokuvika utapendeza kuliko wao. Atakapokufika utakuwa na maarifa kuliko wao. Utafanya vitu ambavyo wao hawajawahi kuvifanya. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Isiwe chanzo cha kuona kwamba wewe upo chini, wewe umeshushwa chini, uanze kujidharau kwa sababu mtu ameinuka, ana uwezo mkubwa, akikwambia hichi utii, akikwambia fanya hivi. Wengine wanafanyishwa matendo vitu vya ajabu sana sababu anaogopa. Beni-Hadadi aliambiwa hivi, avaaye asijisifu kama anayevua. Wewe ni maskini leo, lakini kumbuka tunaye Mungu anabadilisha kutoka umaskini kwenda utajiri. Tunaye Mungu anayemtoa mtu kwenye mavumbi na kumketisha pamoja na wakuu. Tunaye Mungu anayeondoa utasa na kuleta watoto. Tunaye Mungu anayewatoa watu jaani na kuwaketisha pamoja na wakuu. Okay, sikia, Biblia inasema unaweza kuwa ulikaa jaani, siku Bwana atakuinua anaweza kauketisha juu ya wakuu. Ina maana wao wana nguvu, lakini siku ya Bwana kukuinua utakuwa zaidi yao. Siku ya Bwana kukutetea utakuwa zaidi yao. Kanisa tunacheza na tunayumba kwa sababu ya udhaifu tulio nao. Mfalme wa Israeli alikuwa na udhaifu, haikumunyima ujasiri. Katika hali alionayo alikaa na ujasiri, alijiamini sana, na ndipo akamtumia ujumbe. Na hivi leo nasafiri katika ulimwengu wa roho, popote alipo mtu anayekupiganisha vita anaonekana kwamba anakuzidi nguvu, ninampelekea ujumbe huu katika ulimwengu wa roho nikimwambia hivi, hata kama amevaa asijisifu kama wewe, hata kama ana nguvu za kupiganisha asijisifu kama wewe, maana wewe kuna mtu anakuja kukutia nguvu zaidi yake, kuna mtu anakuja kukuinua zaidi yake. Leo nataka mtu mmoja kuanzia leo aliyekuwa ameshushwa chini, aliyekuwa anaona maisha yake ni ya chini, aseme mimi nitakuwa na nguvu kuliko wao, mimi nitaongoza kuliko wao, mimi nitatawala kuliko wao. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Kumbe wewe uliye mnyonge, wewe uliyedharauliwa, na kuona kesho ukiinuliwa, na kuona kesho ukipandishwa, na kuona kesho ukikumbukwa. Hata kama uko vile afya yako haipendezi, afya yako ni mbaya, nyamanza kimya. Aliye na afya asijisifu kuliko asiyekuwa na afya. Ndio maana Yesu akasema wenye afya wahitaji tibabu, lakini wale wasiokuwa na afya wanahitaji tibabu. Kumbe Mungu anakuja kwa wale wadhaifu. Mungu akija anavika wale wasiovaa. Mungu akija anapatia nguvu wale wasiokuwa na nguvu. Na ni nani anakuja kupewa nguvu? Ni wewe ulioko hapa leo, ni wewe unaisikia leo, ni wewe unaisikia sauti hii. Pokea nguvu kwa jina la Yesu. Pokea mavazi kwa jina la Yesu. Unaonekana ulikuwa hauvaa, utavaa kwa heshima, utavaa mavazi yanayokusitiri, utavaa mavazi yatakayokupa heshima popote utakapopita. Hata kama walivaa siku nyingi, kuna vazi linashuka kwako litakusitiri. Vazi hili litakupa heshima popote utakapopita, kokote uendapo, hata sehemu ambako hukutakiwa kupita, vazi hili litakukatia njia. Vazi hili litakutengenezea njia. Vazi hili litakukubalisha. Ni kwamba tunapotoa ujumbe huu, ni kwamba Roho Mtakatifu akichunguza maisha yako, anaangalia umefika kwa kiwango ambacho majaribu yamekuwa mengi, mtihani imekuwa mingi sana, tabu zimekuwa nyingi, anaona umenyongonea. Lakini Roho Mtakatifu anapozungumza hivi, ni kwamba yale yote yaliyokuinukia yatashuka chini na utakaa juu. Ndio maana tunaangalia katika Malaki anasema Tutatoka nje na kurukaruka kama ndama, tutawakanyanga, watakuwa chini ya miguu yetu. Kwa sababu gani? Ni wale waliokuwa wanajisifu, wanajikweza, wanajiinua. Wakati wa Bwana kutuvika, watakuwa chini yetu. Wakati wa Bwana kukuvika, watakuwa chini yako. Ninaona kuna siku inakuja, utawasaidia watu waliokuwa wanaonekana kwamba wanaweza wakakusaidia wewe. Utawatetea watu walikuwa wanaonekana kwamba wanaweza wakakutetea wewe. Ni neno la Bwana, ni kanuni ya neno la Bwana. Na Mungu jioni ya leo yupo nyuma ya neno lake kwa kulitimiza juu yako wewe unayesikia. Naona Bwana siku inayokuja walionekana kuwa wanaweza kukusaidia, utawasaidia wewe. Naona wewe ukiwa msaada kwa wengi, naona wewe ukiwatetea wengi, naona wewe ukiwarejesha walioenda mbali, naona wewe. Maandiko anasema na Bwana atawaleta wale wote waliotawanyika. Ni nani atawaleta? Wewe kwa nguvu na kwa neema Bwana anakupa, watarejea. Naona watarejea. Biblia inasema kwenye Isaya, na nuru yako itakapong'aa na nyota yako itakaposimama, mataifa walio gizani, watu walio gizani watakapoiona nuru hiyo, wote watakusanyika, wataijia, wote watafuata nuru hiyo. Kwa sababu gani? Watakapokuwa naifuata, ni kwamba wewe utakuwa ukiwakusanya pamoja. Wataongozwa wakifuata nuru yako. Maana gani? Sisi tunapima nyayo zetu kwa nyayo ya Yesu Kristo. Ndio maana Kristo alipozaliwa nyota ilikaa juu, mamajusi wakaiendea nyota ile, ni kwamba walianza kusogea. Na wewe naona kwa nguvu ya nyota ya Kristo, nyota yako itasimama juu. Watu wanakuja, watu wanakusanyana, watu wanakusanyika pamoja. Na hivi leo naona ukiwa msaada kwa wengi. Oh, rabo sheka raba baba baba. Ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe. Bwana anasema utawasaidia, utawaongoza, utawatetea. Dharau ni nyingi, siku nyingi maisha yamekuwa ni shida, siku nyingi kile unachokiguza hakiendi. Hivi leo acha kila kitu chako kianze kufanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Siku nyingi umepanga hakuna kinachofanikiwa. Siku nyingi umeandaa, unachokiandaa hakifanikiwi. Lakini leo kwa sababu wewe ndio utakuwa mtetezi wao, pokea nguvu hiyo ya kufanikiwa kwa jina la Yesu. Ni kanuni ya neno la Mungu, ni kauli ya neno la Mungu. Nasema pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Mfalme wa Israeli aliposikia kutoka kwa wazee, mwambie Ben-Hadadi hatutakubali, aliamini na akamwambia Ben-Hadadi, kwa jambo hili sitokubali. Na wewe ninasema pokea utawala wako kwa jina la Yesu. Pokea kuongoza kwa jina la Yesu. Pokea ushindi kwa jina la Yesu. Ben-Hadadi akaamini, na wewe amini ili haya mambo yafanyike. Na wewe pokea sasa kwa imani mambo haya yafanyike katika maisha yako.